Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama ya subscribe kisha bonyeza alama ya kengele iliyo katika video yako. Asante.
Halo?
Halo?
Habari ya saizi?
Mzuri.
Samahani sana, nilikuwa sehemu na sikuiona simu.
Aha, tena huyu aliotokaje? Haya. Halo, mkurugenzi.
Nakusikia?
Asante sana. Sasa aliotoka.
Ndiyo.
Kuna tulitaka kutafuta, tumepata maelekezo kwa Dr. Mahela
Ndiyo.
kwamba kuna conflicting decision kwenye kata zako.
Ndiyo.
Sasa ametupa maelekezo, nikasema nijue ni kata gani ina shida.
Ndiyo.
Ni Karagwe.
Ndiyo.
Ni kata ipi yenye shida ina conflicting decision?
Kuna hiyo kata inaitwa Bugene.
Bugene.
Ndiyo. Barua zimekuja mbili.
Barua mbili, moja inamwengua, moja inamrejesha.
Ya kwanza inamrudisha, ya pili inamwengua.
Ni mgombea wa CUF, sio?
Mgombea wa CHADEMA.
Mgombea wa CHADEMA. Hiyo kata inaitwa Bugene, Bugene Karagwe.
Alafu
Nyingine
kata nyingine ni Kayanga.
barua mbili. Kata nyingine Kayanga.
Kayanga
Ndio.
shida yake rufaa inajibu, yani majibu ya rufaa sio rufaa iliyokatwa.
Ndio.
Majibu ya rufaa yanaonyesha nje ya muda, lakini rufaa yenyewe ilikuwa inahusu kukwepa kodi.
Majibu okay. Ishu kukwepa. Na kukwepa kodi ilithibitika.
Hakuna, haikuthibitika, haikuwa na vielelezo yoyote.
Sasa mkurugenzi amenielekeza.
Ndiyo.
Kwa hiyo tuna barua mbili zote au hii ya Kayanga ina barua moja?
Barua mbili nimezituma humo nimemtumia kwa njia ya WhatsApp. Sijui ulikuwa na shauri?
Nilikuwa nachotaka hivi, ngoja samahani, hapo Bugene nimekuelewa. Bugene kuna barua mbili za mgombea wa CHADEMA ambazo moja inasema tumemrejesha, moja tumemkatalia.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa hapo amenielekeza huyu mkuu wangu amesema tu kwa sababu tuondoe mgogoro tunaiacha ile ya kumkubalia, ile ya kumuondoa tunaitoa.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa. Sawa.
Haya, sasa twende hapa Kayanga.
Ndiyo.
Kwa hiyo wewe utaitoa, maana sasa hivi wasimamizi wa uchaguzi wanalalamikiwa kwa kutotoa barua.
Ndiyo.
Lakini wewe hapa hatukulaumu kwa sababu ulikuwa na barua mbili.
Ndiyo.
Kwa hiyo wape ile ya kumrejesha, mwache aingie.
Sawa.
Au ana madhara?
Ana madhara.
Amrudishe, mwache tupunguze lawama. Haya, hii Kayanga
Ndiyo.
sababu ya rufaa ilikuwa ni kukwepa kodi, lakini sisi majibu tuliyotoa tunasema nje ya muda na tumemkatalia, sio?
Kukwepa kodi. Ndiyo.
Yeye akaenda mahakamani na tupiga asubuhi sana hii.
Ndiyo.
Kwa hii nayo tufanye decision ya kumrejesha tu, au naye na madhara.
Ana madhara.
Basi wacha warudi, tuondoe mgogoro usiokuwa na maana. Sawa eh?
Sawa. Na kuna kata nyingine ya Chanika.
Chanika, Chanika. Chanika, Chanika, Karagwe na hii ikoje?
Na yenyewe kesi ni hiyo hiyo, kesi ni ya nje ya muda, lakini majibu yaliyokuja yanaonekana, yani majibu kesi iliyokatwa na majibu yaliyokuja ni tofauti.
Kesi ilikuwa ni nje ya muda. Majibu yetu yanasema
Majibu yenu yanasema nadhani ukwepa kodi
kukwepa, wamezichanganya hizi. Na wanasumbua, si ndio? Wanataka majibu yao.
sana, ni kelele kubwa sana huku, yani kelele ni nyingi.
Huyu ni mgombea wa chama gani?
Naam. Na
Huyu wa Chanika ni CHADEMA.
wote ni wagombea wa CHADEMA.
CHADEMA yetu. Okay, CHADEMA na Kayanga ni CHADEMA.
Zote tatu, Bugene, Kayanga na kule ni CHADEMA.
Haya, sasa ngoja. Sasa hii ya Bugene tunakuachia wewe utoe barua ile ya kumkubalia, ile nyingine una withdraw.
Ndio. Sawa, sawa.
Sawa eh? Sawa eh? Haya, hizi mbili unatuachia sisi tuandike barua mpya, si ndio?
Sawa.
Hii rufaa. Kwa hiyo hii tunamwambia tu amerejeshwa na yeye mwingine amerejeshwa. Basi.
Okay, tunashukuru sana.
Asante sana. Unaitwa
Mkono.
Mr. Mkono.
Ndio, Adolf.
Adolf Mkono. Haya, huyu ni Karagwe.
Ukishaziandika utanipigia simu
Naomba nipe email address yako sasa hivi hapa tukuandikie.
na kutumia sasa hivi.
Haya, tafadhali. Ngoja nikupe address yake.